Bana Swahili si tunakufahamu, ni moja kati ya producer wakali sana hapa Tanzania. Umeshatengeneza hits nyingi sana. Nataka nifahamu safari yako wapi ilipoanzia mpaka kufikia hapa.
Okay, mi safari yangu imeanzia Mwanza. Ya Mwanza ndo nilikoanzia, ndo nilijifunzia mziki, production. Baadaye ndo nika move Dar, ilikuwa 2014. Ya ndo ni move Dar. Baada ya kufika Dar sasa nikaanza sasa kujichanganya kwenye mastudio tofauti tofauti. Nishaka studio nyingi sana. Lakini safari yangu ilianzia Mwanza. Ya ndo safari yangu ya mziki ilipoanzia.
Na baada ya kufika Dar, ulianzia studio gani labda kabla ya kuwa hapa ambapo upo sasa hivi?
Hapa Dar nimefika nikapita studio nyingi, lakini nakumbuka studio yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifikia, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa P-Wise, alikuwa na studio yake pale kwa Azizi Ali Mbagala. Ya baada ya hapo nikaenda studio moja inaitwa Trust Music, ilikuwa iko nani kule Kokoto, karibia na Mzinga kule. Baada ya hapo nikaenda Kigamboni, studio nyingi nyingi, nimepita Powerhouse, nimepita kwa Mazuu, Baucha, nimepita studio tofauti tofauti nyingi tu. Ya.
Hizo studio ambazo zote umepita, sasa hivi kuna studio yako mwenyewe?
Sasa hivi niko na studio naweza nikasema ya kwangu kwa sababu nafanya kazi na ASLAY. ASLAY sio yani ni msanii tu, producer ndo mimi. Kwa hiyo naweza nikasema ni mimi ndo kila kitu pale. Lakini ni ASLAY Studio.
Experience gani ulioipata kupitia hizo studio zote ambazo ulipita huko nyuma kabla hapa ambapo upo?
Unajua kwanza unapoanza mziki unakuwa unajifunza. Wakati naanza nilikuwa najifunza, unafanya lakini huku najifunza. Lakini sikuwa na ile kukata tamaa kwamba nakata tamaa au nilikuwa na ile moyo wa kutaka kujua, yani nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue. Ya, kwa hiyo nilikuwa napita sehemu tofauti tofauti ili nijifunze mambo tofauti tofauti ya muziki. Lakini pia nashukuru nikaendaga na Kenya na kwenye nikapiga piga harakati. Lakini kila kitu kiko sawa. Nashukuru nimepita sehemu nyingi. Lakini kwa experience ambayo nimeipata nafikiri inanitosha kabisa kuanza, na nyinyi wenyewe mmeona imetosha kabisa kwenda kuanza safari ya kwenye industry.
Mbali na ASLAY, ni msanii gani mwingine labda ambaye ulishafanya naye kazi labda mkubwa?
Msanii wangu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi, nimefanya na Rich Mavoko. Hiyo ilikuwa kabla ya ASLAY. Yaani nimetoka tu Nairobi, nimefika mjini hapa, sina chimbo, sina nini. Mwanangu njoo Bilioni Akili, akanipigia kuna wanaye. Nikaenda pale tumepiga piga kazi, lakini bahati mbaya Mavoko mwenyewe hakuwa vizuri kidogo, kuna mambo yake hakuwa hazijawahi kutoka hadi leo, lakini ninazo mimi kama mimi, yeye hana. Ya baada ya hapo sasa nishafanya na msanii Shishi, nishafanya naye, nishafanya na kakaangu Duli, ASLAY mwenyewe na watu wengine tofauti tofauti. Kuna Beka humo, watu kibao tushafanya fanya nao kazi.
Ushirikiano unaopata vipi labda kwa producers wengine hapa Bongo kama kina S2 kizzy, kina ABBAH na wengine wote ambao wanafanya vizuri kwenye industry kwa sasa hivi, ukiwa kama pia producer unapohitaji kitu labda ukiwa check, huo ushirikiano unakuwaje hapo?
Ushirikiano upo lakini kidogo. Sana sana mtu ambaye huwa tunapiga story ni S2 kizzy, lakini ABBAH sijawahi kuwa na ukaribu wowote. Muwe Mungu. Uongo dhambi kiukweli. Lakini S2 kizzy tushawahi kukutana mara kadhaa. Tunapiga story, lakini sio pia story ambazo labda kusema deep, ni kidogo tu. Lakini tunapiga story. Ushirikiano pia kwa maproducers ni hamna. Mara nyingi unajua sio tu kwa maproducer, hata wasanii. Yaani industry iko hivyo kwamba pale mnapokutana ndo mnapiga story. Mkimaliza hapo imeisha hiyo. Umeona, mpaka tena siku nyingine mtakapokutana, msipokutana hamna, yani imetoka. Lakini sio tu kwa maproducer, hadi wasanii iko hivyo. Ndio hivyo, yani industry iko hivyo. Mkikutana leo story nini fresh mipango, mkitoka hapo kila mtu na mishe zake na hakuna tena kujuana. Ndio inavyokuwa.
Kama producer unatamani nini kifanyike ili kuweza kuondoa hiyo kadhia ambayo ipo hapo?
Yaani unajua kuna kitu unajua shida ni moja, kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana plan zake. Umeona? Unaweza ukasema yani hatuwezi, yani hiyo iko automatic, hatuwezi kufanana. Hatuwezi kuwa sawa kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana timing zake na plan zake. Umeona? Mimi leo labda naweza nikaa na force nije kuwa producer labda mkubwa duniani. Alafu kuna mtu ana force tu yeye awe producer tu ajulikane apate mademu.
Umeona hizo ni nini dream tofauti tofauti kabisa. Kwa hiyo hamwezi kushirikiana, hamwezi kuwa na lenu likawa moja. Ndio hicho hicho ambacho kina cost pia industry kwamba watu wana matabaka kwa sababu ya hizo hizo, kwa sababu ya kutofautiana idea na mawazo, ya kutofautiana matakwa. Wewe una matakwa yako na mimi nina matakwa yangu. Yaani kuna kitu na wish, wewe kitu na wish kingine. Kwa mwisho wa siku hatufiki, hatuwezi kwenda sawa, yaani hatuwezi kwenda pamoja hivi. Lazima tutaachana tu. Wewe utakuwa serious, mimi nitakuwa nazingua. Au mimi njaa yangu ni kubwa zaidi, alafu wewe njaa yako kidogo. Kwa hiyo ni hiyo huwezi kuisolve. Huwezi kuisolve. Kuna kipindi fulani walianzishaga wale mabraza wale kina nani wale kina Majani, kina nani. Kuna hadi amount waliwekaga kwamba producer yoyote hataki kufanya amount chini kuna kiwango fulani walikiwekaga. Lakini sasa kuna watu wanafanya kazi wapate madem kaka. Umeona? Kuna watu wanafanya kazi wapate umaarufu tu wajulikane mjini. Kuna watu wana njaa. Yaani hata mia ya kula hana. Alafu namwambia kwa unapomwekea ni ngumu. Kwa hiyo hatuwezi kwenda hiyo automatic. Na sidhani hata kama hata huko Nigeria ambako tunaona watu si wanashirikiana, sidhani kama wako hivyo. Lazima tu mtatofautiana.
Nataka nifahamu safari yako wewe na Aslay wapi ilipoanzia mpaka kuwa hapa na mnafanya kazi pamoja na magoma kibao yanatoka mahit kabisa kutoka kwako.
Ya, safari yangu mimi na Aslay ilianza 2019 rasmi. Kipindi hicho nilikuwa natokea Nairobi, nilienda huko Nairobi kuhaso tu mambo ya muziki haya, kufanya fanya muziki, kujifunza pia. Kwa hiyo nilivyorudi sasa Bongo, nikaa sina chimbo. Nimekaa, nimekaa, baadaye nikapigiwa na Rich Mavoko, bwana njoo. Nimefanya fanya kule, mambo yakawa mengi, nikarudi tena mtaani. Nimetulia, baadaye nikaanza kwenda kwa Mazuu. Lakini pia nyuma huko nishakaaga kwa Mazuu. Baadaye nikaenda tena kwa Mazuu, nikarudi tena, ikawa rahisi kurudi. Nimekaa pale, sasa siku moja niko kwa Mazuu pale tunapiga piga kazi, akaja meneja yake, aliyekuwa meneja yake bwana Chambuso. Akaja pale, alikuwa anakusanya kusanya nyimbo za msanii wake. Kuna EP ilikuwa inatakiwa itoke, ilikuwa inaitwa Kipenda Roho. Kuna EP fulani ilitokaga hapo inaitwa Kipenda Roho 2019 sijui 20, ilikuwa 2019 nafikiri. Sasa alikuwa anakusanya nyimbo tofauti tofauti kwenye mastudio ambako msanii wake alikuwa amerekodi. Yeah. Sasa akanikuta Mazuu piga piga beat pale, sijui nilikuwa nafanya. Kuna kitu nilikuwa nafanya. Mwanangu kumbe ni producer, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Swahili. Fresh. Unajitahidi bwana, hongera bwana. Akasema sawa. Mimi
Wakati huo alishasikia kazi zako zozote labda?
alikuwa hajawahi, mimi nilikuwa nimekuta studio tu.
Ulikuwa ndo unagonga tu beat hapo.
Ananiambia, mimi bwana naitwa Chambuso bwana, mimi manager yake Aslay. Kwa hiyo nilikuwa na mwanangu uko vizuri, aka appreciate sana pale. Basi nikamuomba namba tukabadilishana, ndio mwanzo za kujuana naye.
Safari
Baadaye Mazuu naye akaja akahama pale. Sasa alivyohama mimi tena sikuendelea na Mazuu.
inabidi utoke.
Nikatoka nikawa tu mtaani tena napiga piga harakati. Nikamchekigi, bwana Chambuso vipi ndugu yangu? Fresh. Bwana msanii wako yupo? Yupo bwana. Niambie tufanye naye jambo. Umeona bwana? Kweli yupo bwana. Unajua ana home studio yake Mbezi. Kipindi hicho anakaa Mbezi Fokota pale kwa Zena pale, kwa Zena huku, karibia na kanisani huku. Umeona? Ndio siku nikaja nikapewa mawasiliano yake, nikaenda pale wakanipokea. Nikafika tukafanya naye ngoma. Ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo nilifanya na Aslay ilikuwa inaitwa Unanitamanisha, haijawahi kutoka.
Kwa nini?
Unajua
Unahisi labda ilikuwa hajaipenda ama mlifanya tu just kuona uwezo wako kwanza?
yani ngoma ilikuwa kali lakini zikaja kali zaidi. Ngoma ilikuwa kali zikaja kali zaidi kwa sababu nilikuwa nimefanya naye, yani hanijui. Uzuri wa Aslay tu anampokea mtu yoyote. Hana hizo
Kwa alikutrust tu hata kama hakujui kwamba okay tufanye kazi.
yani Aslay in short, yeye mambo ya kuzingatia sijui nini, yeye hajuagi. Yeye anachojua biti alisikie biti auwe basi. Lakini sijui producer anajua sijui mambo hayo, yeye muda huo muda hana. Umeona? Kwa hiyo nikaingia studio pale, home studio yake ilikuwa tu fresh, nikapiga biti, kaja karekodi.